Mambo, unazidi kupendeza mashallah.
Semaje handsome? Asante.
Mambo mazuri eh?
Mambo mazuri.
Umempata wa kukutunza vizuri eh?
Kwani mimi mwenyewe siwezi kujitunza?
Unaweza kujitunza lakini ukiwa na mwenzio mnasaidiana, unazidi kupendeza. Yaani wakati wewe unajitunza labda 50, anaongezea zile 50 zilizobaki.
Zinakuwa 100.
100 kamili.
Basi inshallah nimpate ili ziwe 100.
Au ndo mjini kuzuri. Ndio maana Singida hamji siku hizi.
Tunakuja.
Alafu pia mbara, kwani Singida wanakuja wale wale kila siku? Wakina Latifa mbona hawaji Singida?
Pazito.
Niambie, mpaka niwafuate da ndo nawaona.
Karibu. Karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Unakuja mjini pazito? Mjini pazito sana.
Kwa nini? Kuna shida gani?
Nakwenda kukutana na klabu ambayo imejeruhiwa kwenye mechi ya mwisho ya ligi. Nadhani itakuwa rahisi kwa upande wenu.
Yeah, of course tuna mechi. Singida sasa hivi kila mechi yetu ngumu. Lakini tumekuja kucheza mpira kwa sababu ndo kazi yetu. Singida Black Stars ni timu ya mpira wa miguu. So ratiba inatuendesha hivyo. Juzi tulikuwa Tanga, leo tutakuwa Dar, kesho tutarudi Singida mpaka mwisho. Kwa hiyo maji tulishayavulia nguo, lazima tuyaoge. Kimsingi timu inaingia Dar es Salaam ndani ya siku mbili hizi kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata wa ligi kuu. Kwa mujibu wa ratiba tunacheza tarehe 22 dhidi ya Yanga. Mechi ya taifa hii. Hiyo mechi ambayo kila ikichezwa inachambuliwa sana kabla ya kuelekea kwenye mchezo. Ni mechi kubwa, tunacheza dhidi ya mpinzani, timu kubwa of course, na tunacheza dhidi ya timu ambayo tunaendaga nayo CAF kwenye michuano mikubwa barani Afrika. So ni mechi pia yenye hadhi hiyo. Tunaitazama kwa ukubwa huo, na mechi ni tarehe 22 kama nilivyosema, sisi ni wageni. Mara ya kwanza, mzunguko wa kwanza Yanga walikuja nyumbani Singida, safari hii tunawafuata KMC.
Na kwenda kwenye hii mechi mkiwa mmetoka kuondoshwa kwenye michuano ya CRDB mbele ya Coastal Union. Pengine kipi ambacho kinafanyika kambini ili kurudisha ile morali ya wachezaji kwenye ile rhythm ya ushindi?
Sisi kila matokeo ambayo tunayapata kama timu ni hamasa kwetu. Ikitokea timu imeshinda inahamasika kushinda zaidi. Ikitokea imefungwa inapata hamasa ya kurekebisha makosa. So tunapopoteza mchezo, kitu ambacho wachezaji tunawakumbusha waangalie nembo ambao wanaivaa kifuani. Ni Singida Black Stars ambao tayari imeshajitambulisha vyema kwenye soka la Tanzania, imejitambulisha vyema kwenye soka la Afrika, imejitambulisha vyema kwenye soka la ukanda huu wote wa maziwa makuu, mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Yaani unapoenda kucheza mechi unafungwa, lazima ukumbuke kwamba wewe ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati msimu huu na bado uko active. So sio matokeo ambayo tunayafurahia sana, ndio maana mara nyingi tunawapusha wachezaji wetu kufanya vizuri zaidi, lakini lazima tukubali pia mashindano yamezidi kuwa magumu msimu huu. Sio kwa Singida tu, ukiangalia timu zote kwa wastani hazikuwa na msimu mzuri, zinalegalega. Azam sasa hivi wana sare zinafika sijui ngapi na juzi wamepoteza mchezo. Simba na wana sare nyingi, Yanga pia wana sare nyingi, tofauti na miaka ya nyuma. Nimezitaja hizi timu nne kwa sababu ndio tunashindana katika level hiyo hapo juu. So ni msimu mgumu, lakini ni msimu bora kwa sababu tunapata upinzani wa kweli, timu zote zinatoa ushindani wa kweli.
Kwenye kuelekea sasa kwenye matokeo hayo ambayo Singida wameyapata, iliwahi kutoka taarifa kwamba kwenye zile asilimia za mshahara kuna sehemu inapunguzwa ili kurudisha ile tunasema hali ya upambanaji kwa wachezaji. Ile ilisaidia kwa asilimia ngapi?
Imesaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu lengo lilikuwa ni uwajibikaji. Uongozi unapofanya maamuzi unazingatia sheria, kanuni na makubaliano ambayo tuko nayo ndani kati yetu sisi na wachezaji. So kuwakata mishahara, kuondoa posho ni kuwakumbusha kwamba huu sio mwendo wetu. Singida ina mwendo wake. Tukiona kuna kulegalega tunakumbushana, ndio kilichofanyika. Na watu ni mashahidi. Baada ya kuchukua zile hatua, umeona wachezaji walibadilika. Walizidi kupush zaidi. Tukashinda mechi hapa, tumeshinda pale nyumbani, tumecheza mechi tatu mfululizo za ligi kuu na tumeshinda zote. Tumeshinda zote. Tumecheza mechi pale tatu tukapata alama 9 na magoli ya kutosha. Bahati mbaya tukaja tukapoteza dhidi ya Coastal Union mchezo wa robo finali, lakini bado unaona timu ilivyokuwa inacheza ilifanya kila kitu. Ilikuwa ni siku mbaya tu kazini. Yaani mechi yetu sisi na Coastal imetuuma tu vile tumetoka, kwa sababu ni knockout.
Lakini kwa level ya fighting ambayo tulikuwa nayo kwenye ule mchezo, wachezaji wetu walivyojituma, ndio maana mechi imeenda mpaka hatua za penalty huko, mikwaju ya penalty, inaonyesha kabisa haikuwa mechi rahisi. Tofauti na mechi ya mwanzo tulivyocheza na Coastal, walitufunga pale mechi ya ligi kuu, unaangalia timu inachezaje hauielewi. Lakini kwa sasa kuna kitu kimeongezeka ndani ya timu. Tumeimarika sana kusema kweli, wachezaji wetu wameonyesha kwamba kweli zile hatua ambazo zilichukuliwa hazikuwa za kuwaonea. Ilikuwa ni kuwakumbusha kutimiza majukumu yao, na ndio kazi ambayo wanaifanya sasa hivi.
Miongoni mwa klabu ambazo zimeuza sana nyota yake kwenye ligi yetu kwa msimu huu, kwenye Singida pia inaingia kwenye hizo klabu. Pengine hii pia ndio chanzo cha kutokuwa na mwendelezo mzuri hasa kwenye upande wa matokeo.
Mwendelezo mzuri si mzuri nadhani ni sasa unajua mpira ulivyo. Mpira ni numbers. Yaani unaweza ukasema Singida haina mwendelezo mzuri, angalia numbers. Singida ambao haiko vizuri, tupo top 4 sasa hivi tunapozungumza na ugumu wote huu wa ligi. Singida haiko vizuri lakini inaenda hesabu zake vizuri. Kwa hiyo swala la kuuza wachezaji, swala la kutoa wachezaji, sidhani kama limetuathiri kwa kiwango hicho. Pengine tungekuwa tu kwenye nafasi za kupambana tusishuke daraja, tungesema da, kuna maamuzi tulifanya kuuza wachezaji wetu yametugharimu. Lakini bado tupo kwenye nafasi yetu nzuri na bado tunaendelea kupambana tubaki hapo na tufanye vizuri zaidi. So sisi hatuoni kama kuna athari moja kwa moja, tunachokiona tu ligi imezidi kuwa ngumu, ushindani umekuwa mkubwa sana kwa timu zote, na ndio maana tunachukua hatua za mara kwa mara, wakati mwingine za kinidhamu. Tumevunja benchi la ufundi, tumeleta sura mpya kwenye safu yetu ya kiufundi. Yote haya ni kuhakikisha kwamba hatupotezi kile ambacho tunakipigania msimu huu. So mtu akikwambia Singida inafanya vibaya, muulize kivipi, akwambie kivipi. Kwa sababu tunafungwa tunashinda, tunatoa sare tunashinda, tunajiweka vizuri. Tupo top 4 ndio sehemu ambayo inatuhakikishia nafasi ya kurudi tena kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa, mnaelekea kukutana na klabu ya Young Africans. Hii inakuwa ni kwa mara ya pili msimu huu. Ukiacha ile mechi ambayo mlikuwa nyumbani, Khalid Aucho anakosekana kwenye hizo mechi, sio ile ya duru la kwanza, lakini pia hii inawaathiri vipi?
Sisi timu yetu hatujaitengeneza kumzunguka mchezaji mmoja. Ndio uzuri wa Singida Black Stars. Kuna timu sasa hivi akikosekana mchezaji mmoja
Gani?
zipo TRA akikosekana Chobwedo. Sorry kwa kutaja majina, kwa sababu ni mchezaji anafanya vizuri. Ya, unaona kabisa timu imezunguka kwa mchezaji mmoja licha ya wengine pia kufanya vizuri. Sasa Singida hiyo kitu hakuna. Leo hii unaweza ukasema akikosekana Gede itakuwaje? Kuna Mosi Nduumwe anakimbiza. Akikosekana fulani kuna fulani. Kwa sababu tunafahamu kuna dharura, kuna injuries zinaweza zikatokea. Kwa hiyo tumetengeneza timu yetu, hata benchi letu la ufundi linaelewa falsafa kwamba kila mchezaji ana nafasi yake muhimu. Nikirudi kwenye swali lako, kumkosa Aucho of course kwa sababu ya ni ana experience na ni mmoja wa wachezaji muhimu kweli kweli ndani ya kikosi. Lakini watu watazame mechi mbili tatu za nyuma hivi. Aucho amekuwa akitokea bench. Hakuwa first choice ya kocha kabisa kwenye mechi zote ambazo tumecheza hapa karibuni. Kwa hiyo kumkosa inaweza ikawa inaleta athari, lakini sidhani kama inaleta athari ya moja kwa moja kwa sababu hivi karibuni hakuwa regular starter. Sawa sawa. Lakini bado tunaamini kwa squad ambayo tuko nayo, eneo letu la kiungo bado liko vizuri sana. Tuna wachezaji wengi wazuri na bahati nzuri mchezaji wetu Khalid Gego ameshaimarika na amesharejea kazini. Hatuna mashaka hayo. So no Aucho, no problem.
No Aucho?
No problem.
Lakini Yanga mnayokwenda kukutana nayo inajua kabisa mpinzani wake ambapo kwenye race za ubingwa tofauti ni alama 2 tu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sio rahisi kwenda kupoteza mchezo dhidi yenu. Mpo tayari kwa hiyo?
Sasa hatuwezi kutabiri matokeo. Hatuwezi kutabiri matokeo kwa sababu zinaenda kucheza timu mbili uwanjani. Yeyote ambaye atakuwa bora uwanjani atapata matokeo. Na sisi ni wageni, wao ni wenyeji. Wanaweza kuwa na advantage zaidi. Lakini huu ni mpira wa miguu. Mimi kila siku nasema hichi kitu. Huu ni mpira wa miguu. Lolote linaweza likatokea kwa muda wowote. Yaani inaweza ikatokea muda wowote.
Kwamba mtakwenda kufanya kile ambacho Dodoma walikifanya.
Sisi tunaenda kucheza mechi ya ushindani. Na mimi nikwambie Latifa, hakuna mechi ambayo Yanga wanaogopa kucheza kama kucheza na Singida. Kawaulize.
Kawaulize, wamekuwa wakipata matokeo lakini hawaamini kama wanapata matokeo. Kwa sababu wanajua Singida ni timu ngumu namna gani kucheza nayo. Kwa hiyo mimi naongea uzuri, tunazungumza kwamba katika mechi ambazo tunafanyaga maandalizi makubwa ya kuja kushinda ni mechi dhidi ya Singida, kutokana na quality ambayo wanaiona Singida Black Stars, na si Yanga tu. Timu zote hizi kubwa ambazo zinajua zikikutana na Singida inakuwa ni mechi kweli kweli. Na ndio maana unaona hata tukicheza kwa mfano na Azam wanakuja wamekamia kweli kweli. Tukicheza na Simba wanakamia mwanzo mwisho, kwa sababu wanajua Singida ikipata nafasi inakudhalilisha. Tuna hiyo quality. So naamini hata wao hawauchukuli kama ni mchezo mwepesi, na hata sisi hatutauchukulia kama ni mchezo mwepesi, lakini burudani itakuwa kwa mashabiki ambao watakuja kushuhudia mchezo.
Lolote linaweza kutokea.
Lolote linaweza kutokea.
Singida inaweza kuondoka na alama 3 mbele ya Yanga.
Why not? Sisi ligi kuu wamebaki Yanga tu ndo hatujawahi kuwafunga. Kwa sababu hizo ambazo nakwambia, yani wanajiandaa kupita kiasi na wanaogopaga sana hiyo mechi. Kwa hiyo wanachukua tahadhari zote. Lakini hakuna timu ambayo hatujawahi kuifunga. So inaonyesha kwamba sisi sio timu ya daraja hilo la chini. Ni timu ambayo inaweza kushindana na mpinzani yoyote na tukapata matokeo.
Sawa, niliona bana posti yako kuhusiana na uwanja wa klabu ya Young Africans, ukasema kibendera kipo katikati pale. Si mambo tu ya kimtandao.
Uwanja, hilo swali bwana. Mambo ya mitandaoni si yanaishia mitandaoni.
Yaani kwamba ulichunguza ukaona hapa kuna dosari, ulikaa kwa umakini. Ndio maana yake.
Mimi niwe mkweli. Mimi sikuwa hata na mpango wa kufuatilia wanachokifanya Yanga kuhusiana na uwanja wao. To be honest, kwanza nilifurahi kuona kwamba kuna timu nyingine inataka kujenga uwanja. Hilo ni jambo ambalo kama unapenda mpira, unapenda maendeleo ya mpira, unatakiwa kusupport. Shida ilianzia Ali kuubeza uwanja wetu wa nyumbani. Yaani Ally Kamwe nilitumiwa clips na watu wengi tu. Alifanya sijui mahojiano nadhani media mbalimbali. Akawa anabeza au anaponda uwanja wetu wa nyumbani Airtel Stadium. Anasema ni kiwanja, anasemaje, ni kiwanja cha kuchezea, sio stadium ile. Ni uwanja ambao wanachezea timu za watoto, wao wakijenga wataweka kama sehemu kwa ajili ya programu yao ya watoto. Sasa nikasikiliza nikasema, hii jeuri anaitoa wapi? Kwa sababu sasa hivi utakuwa uwe jasiri kweli kweli kuiponda Airtel Stadium. Airtel Stadium inachezewa ligi kuu. Yaani sio uwanja wa kwenye makaratasi, sio uwanja wa vichwani, sio uwanja wa kwenye laptop. Ni uwanja ambao upo unachezewa ligi kuu. Kwa hiyo kuuponda uwanja ambao upo unachezewa mechi za ligi kuu, watakuwa uwe jasiri kweli kweli. Nikasema huyu kinachompa jeuri ni kitu gani? Ndio nikaona kumbe wana program ya uzinduzi wa uwanja. Tukasubiri tuone mipango ikoje. Mungu si Athumani, wakashare ile video afu wakaja wakashare na picha za uwanja, yani michoro kwamba uwanja wetu utakuwa hivi, una vitu vingi, si ndio?
Video.
Shida sio ule kuonyesha, shida ni kuutoa sasa kwenye laptop uje tuuone.
Kwamba haiwezekani.
Yani unafikiri sisi Singida tulikuwa tunashindwa kuonyesha michoro ya Airtel Stadium? Sisi tulikuwa tunayo. Shida ni kuitoa sasa kwenye laptop uwe uwanja ambao watashuka pale wachezaji watacheza mechi. Kwa hali ilivyo sasa hivi ule uwanja unaweza ukaenda kwenye kibanda cha M-Pesa ukautoa. Si upo? Unaweza ukaenda stationery ukaprintiwa ule ukawa nao ukaubandika popote unapotaka kuubandika. Si upo kwenye michoro, upo kwenye laptop. Ubadilishe sasa, ushushe pale kwa vitendo, watu wacheze mechi. Kwa mimi nilibaini pia uwanja ule labda katika kujaribu kushindana na Airtel Stadium, wakaona wao kibendera wakiweke katikati.
Ile si ni mambo tu ya kiufundi. Lakini kwa nini watu hawaamini kwamba Yanga anaweza kujenga uwanja licha ya haya yote ambayo
Hakuna asiyeamini Yanga anaweza kujenga uwanja. Ukisema hivyo utakuwa hujui nguvu ya wafanyabiashara wakubwa ambao wanawekeza kwenye mpira wa miguu kama kina GSM. Mimi binafsi 100% naamini wanaweza kujenga uwanja. Lakini sio kwa spidi hii ambayo Ali anatupeleka. Hii spidi ya kutuonesha hivi, kutuaminisha kwamba kile ndicho kitakachoonekana.
miezi 18.
Singida tumejenga uwanja. Yaani wewe shida ni kwamba sisi tuna experience. Yaani sisi tumeishi experience ya kujenga uwanja. Yaani akizungumza Zaka za kazi, akizungumza Khalid Chukuchuku. Unaweza ukaelewa. Huwezi kujenga uwanja miezi 20. Kwanza nikwambie ukweli. Sijui kuna maajabu gani. Tena uwanja wa kiwango kile kinachoonyeshwa kwenye ile laptop stadium miezi 20. Haiwezekani. Haiwezekani. Singida, pamoja na support kubwa ambayo tumeipata kutoka kwa wadau wetu, bado hatujakamilisha project ya uwanja Mpaka leo.
Mpaka leo.
Mwaka wa pili unaenda sijui wa tatu. Hatujakamilisha bado. Umeona tumemaliza eneo la kuchezea, uwanja unachezewa, tumefunga majukwaa, maeneo ya VIP fresh kabisa, lakini bado tuna mambo mengi sana ya kukamilisha, sababu ule ujenzi ni mchakato. Sasa hii ya miezi 20 kama Benabu sijui kama uwanja gani ushushe kwa miezi 20, sijui, labda tusubiri tuone, muda si upo, tuombe uzima. Lakini kiukweli uwanja sasa, unajua hapo kwenye uwanja tuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini tukiacha masiara, tuwapongeze sana kwa uthubutu huo na huo utashi wa kutaka kujenga uwanja. Ni jambo zuri kwa mpira wetu. Najua hizi kuna heka heka za kunogesha, lakini ni jambo muhimu sana, na tuwatie moyo wajenge. Wakijenga ule uwanja hawatautumia peke yao. Zitakuja timu, kuna kipindi zitahitaji huduma ya uwanja, zitalipia kama tunavyofanya Singida. Watu watalipia, watu watacheza katika uwanja mzuri. Kwa hiyo tunawaomba wasiishi, kwa sababu wakipiga sana kampeni, sana sana Ali akipiga sana kampeni, mimi nimkumbushe kuna ziara za kwenda kutembelea site. Isije ikafikia hatua akawa anatembelea site kama anatembea kutembelea mgonjwa. Kweli mimi nakwambia, kwa sababu ipo timu iliwahi kutuonesha mpaka wakandarasi wamebeba makaratasi hivi wanaenda site, tukaaminishwa ndani ya muda mfupi uwanja utakuwa umekamilika. Lakini mpaka sasa hivi nadhani hata mazoezi yenyewe wanaenda kwa kuibia ibia. Hawataki kwenda. Kujenga uwanja ni utashi ambao hauhitaji mbwembwe. Jenga, umeshakamilisha. Wewe unaona mimi sasa hivi nikiamua kuongelea Airtel Stadium naongea kwa kujiamini, si upo, si mechi zinachezwa na zinaonyeshwa Azam TV. Lakini wewe unaanza kuongea mbwembwe na uwanja haupo. Yaani akija mgeni akipita mitandaoni anaweza kadhani kule Jangwani au kule Mbweni kuna viwanja vya maana tayari vipo. Kumbe hata tofali Jangwani hakuna. Mbweni kule wamefanikiwa kuzungusha senyenge tu na wakajenga pichi pale, lakini uwanja kwa maana ya kuwa na capacity ya kutumika kwa ajili ya mchuano wowote hauna. Kwa hiyo tusiwe na haraka, tujenge tumalize, tuanze sasa kuringishiana, cha kwangu kina swimming pool, cha kwako hakina, cha kwangu kina gym, cha kwako, tuvimbiane tukishakamilisha.
Sawa, yaliyobaki, yaliyosalia.
Yapi?
Kuna vitu bana naendelea kuhusiana na kijana wenu. Sawa, mlimtoa bure, lakini si mnaona yanayoendelea.
Unamaanisha
Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah?
Yaani baada ya kumtoka Singida kule kuhamia mjini hapa kidogo mambo hayajaenda sawa. Hamna ile shauku ya kutaka labda kumrejesha, sababu alivyokuwa pale alikiwasha, tofauti na huko ambapo pia mambo hayajaenda vizuri.
Nadhani wakati mwingine wachezaji wanapitia nyakati ngumu. Kuna ups and downs kwenye mpira. Ni kawaida kabisa. Mchezaji anaweza kawa na msimu mzuri baadaye akafanya vibaya. Anaweza kawa alipokuwa hapa alikuwa mzuri lakini akaenda pale asifanye chochote. Ni kawaida kwenye mpira na mifano ipo mingi. Kwa issue ya Jonathan Sowah mpaka sasa nashindwa kumuongelea kwa sababu nafahamu ni mchezaji wa Simba kwa mujibu wa mkataba. Ni mchezaji wa Simba, kwa hiyo siwezi kumuongelea mchezaji ambaye ni mchezaji wa timu nyingine.
Mla wenyewe, lakini kijana wenu.
Lakini sasa hivi ni mchezaji wa timu nyingine. Kwa hiyo hatujui nini kimetokea, lakini mimi naamini binafsi kwamba hakuwa tuna wakati mzuri na si kwa under 20 tena train. Sijui mengine, mimi najua tu taarifa kwamba alienda kutrain na vijana. Ni kawaida kwenye mpira, ni kawaida. Kuna muda adhabu unachukulia bwana, nenda usichanganye ni kwanza na senior mpaka utakapoweka mambo yako sawa. So tusubiri, kama Simba wenyewe wanajuana na mchezaji wao. Sisi tupo. Sisi tupo.
Mpo ku?
Sasa Sowah hajaua Singida. Kama itafika wakati tutamhitaji, kama Kama itafikia hatua tukaona tunamhitaji au benchi letu la ufundi litamhitaji, why not?
Anarudi nyumbani ikiwezekana.
Ameondoka vizuri, ameondoka vizuri, ameifanya kazi yake vizuri, tumeishi naye vizuri mpaka tunapomtoa hatukuwa na shida naye yoyote. Kama itaonekana huko alipoenda imeshindikana, basi na kama sisi tutamhitaji kwa sababu tunampenda, kama tutamhitaji na kama benchi letu litamhitaji, maana hiyo ipo kwa benchi sasa, likimhitaji wataleta mapendekezo, uongozi utafanya kazi yake.